Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mama yake Diamond Platnumz, yani Mama Dangote au Bi Sandra. Moja ya video ambayo ameipost katika ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo imezua maswali mengi sana baada tu ya Mama Dangote kuipost katika ukurasa wake huu wa Instagram. Mama Dangote ameposti video hiyo na kuja kuandika moja ya caption fupi tu akisema kwamba tamaa itakuua, akaweka emoji ya kucheka. Tamaa itakuua wewe. Lakini walimwengu wao wamedai ya kwamba ujumbe huu umemlenga moja kwa moja dada wa taifa ambaye anaendelea kufuatilia maisha yao, maisha ya familia hii ya Diamond Platnumz. Lakini maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya Mama Dangote kuweza kuposti video ambayo na mimi nataka nikusogezee, akiendelea kuenjoy na familia yake. Kumbuke Mange Kimambi alisema mama huyu ni mgonjwa, hawezi kutembea, hawezi kucheza, kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote, ana stroke. Moja ya video ambayo Mama Dangote amepost katika ukurasa wake huu wa Instagram ni hii hapa.
Sio mimi, sio mimi, unakisumbua. Vishindo vingi, vishindo vingi, sikutenda mambo. Wewe ukua, wala utokuwa. Ya nini, ya nini, kujipaka shombo? Alopewa, amepewa, vingine kuzidi mambo, sema tamaa itakuwa kujitia kwenye kubwa, unajifanya kujua, wamekugeuza chambo, sema we kalipenda, kalipenda na kuumbo, kalipenda, kalipenda na kuumbo, dada umbo langu dawa ameshanipenda, peke yangu kawa nami kwake changa, umbo langu dawa ameshanipenda, peke yangu kawa nami kwake changa, kwa umbo wanipitini nipate kukataliwa, wanipata shughulini ugomvi kununua, kwa umbo wanipitini nipate kukataliwa, wanipata shughulini ugomvi kununua, umechelewa jambini, kalamu imeshaliwa, umbo langu dawa ameshanipenda, peke yangu kaa nami kwake, peke yangu dawa ameshanipenda, peke yangu kaa nami kwake. Jamani, staki, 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 japokuwa ni mnyonge mie kuonewa staki, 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 japokuwa ni mnyonge mie kuonewa staki. Siutaki udhuluma usokuwa na maana, siutaki udhuluma usokuwa na maana, na ukata udhuluma kuwa ni mbaya sana, na ukata udhuluma kuwa ni mbaya. Mimi staki, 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 japokuwa ni mnyonge mie kuonewa staki. Staki, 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 japokuwa sina kitu mie kuonewa staki.
Nafikiria umeitazama video hiyo ambayo imepostiwa na mama yake Diamond Platnumz, yani Mama Dangote. Moja ya video ambayo imezua maswali mengi sana baada ya kusema kwamba tamaa itakuua, akaweka emoji za kucheka, yani tamaa itakuua kinomanoma. Lakini huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba pesa mzuri mama, kapendeza Uncle SHAMTE, tupa huko. Pesa ni mzuri mama, kapendeza Uncle SHAMTE, tupa huko. Lakini huyu hapa akasema kwamba kumbe hawapo wote. Lakini huyu hapa akasema kwamba subutu, akaweka emoji za kucheka.
Usingekuwa unamuona kabisa anko. Lakini huyu hapa akasema kwamba masikio yangu mazito, hebu nieleweshe kidogo. Lakini huyu hapa akasema kwamba mama hataki mzee wewe. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kulia akasema acha basi. Lakini huyu akasema kwamba njoo huku DM huku tutapigwa. Lakini huyu hapa akasema huko tutafungwa, wana pesa hao. Yani huko tutafungwa, wana pesa hao. Lakini huyu akasema kwamba acha uongo, Anko SHAMTE yupo kavaa kahunda damu ya mzee, angalia video ya mwanzo. Lakini huyu hapa akasema kwamba acha kudanganya watu, angalia video aliyoposti Esma, wanaingia na Anko SHAMTE. Lakini huyu hapa akasema kwamba hawapo sawa jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kuingia wapi? Lakini huyu hapa akasema Esma hajaposti kwanza, anko ipi sema ya Esma. Lakini huyu hapa akasema kwamba angalia kwa Mama Dangote video ya kwanza kupostiwa ya sherehe, anaingia ukumbini. Lakini huyu akasema sawa. Lakini huyu akasema kwamba mbona wameingia wote kama hawapo sawa. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila wamepunguza mapenzi, hatujazoea hivi bwana, kuna shida kidogo. Lakini huyu hapa akasema kwamba hakuna shida yoyote, anko kaamua kufanya kazi zake za kuuza viwanja, kaachana na mambo ya mitandao, kaona kashakuwa mtu mzima. Lakini huyu hapa akasema kwamba hapo nimekuelewa, nimekuelewa maana zamani nilikuwa sijakuelewa. Lakini huyu hapa akasema kwamba nyie endeleeni kulishwa endeleeni kumsikiliza Mange. Akaweka emoji za kucheka, analisha matango pori. Kama hutofuatilia ndoa zina changamoto zake, hao ni binadamu, ila wapo wote na hawa hapo yupo. Lakini huyu akasema kwamba mbona yupo, angalieni yupo kama maluni hivi. Lakini huyu hapa akasema kwamba ulikuwa ushahidi, acheni unafiki. Lakini akasema kwa hiyo ninachozungumza mapenzi ya wenyewe, hii ndio bongo, mtu anajua kuliko aliyekuzua. Lakini huyu hapa akasema kwamba mambo wameingia wote na mume wake, mbona wameingia wote na mume wake? Lakini huyu akasema kwamba wacha maneno, toa vibunda. Mama Dangote akaja akasema kwamba Niche, si umeona Shaseti alivyopagawa alivyopagawa ananicheki mkononi namuona havihivi hivi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba tunakuza na chana nayo tangazo hilo. Lakini huyu hapa akasema kwamba mama sijawahi kumuona na furaha kama katika hii sherehe jamani. Yaani Mama Dangote hajawahi kuonekana na furaha kama ilivyo kwenye hii sherehe ya dada yake. Lakini huyu hapa akasema kwamba nafurahi ndugu yake hadi raha jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndio hivyo, lakini nywele sasa. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila Dar es Salaam hajawahi kupoa. Lakini huyu akasema Simba na Priska wanaomba DM. Lakini Lomi kaka umevaa nini hiyo? Lakini huyu hapa akasema kwamba lafu kaka Lomi ulipendeza, ila sio kwa kumshika hivyo Shem darling. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za makopakopa, wivu tu unanisumbua jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba naona Simba alikuwa peke yake. Akasema asante sana. Huyu akasema kwamba hivi huyu kaka anayeimba anaitwa nani jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba mama Simba wewe. Lakini huyu akasema kwamba asante gengi, mambo yako pambe kabisa. Lakini huyu akasema kwamba jamani nimeipenda hii. Lakini huyu hapa akasema acha nitulizane tu, kama kuolewa ndio huku, mimi nitaolewa nikiwa mzee, acha nizisake pesa. Nywele za Mama Dangote zinakuwa jamani, si ilivyokuwa amenyolewa juzi juzi tu hapa. Hivi ni kweli mimi ni uzuri wangu au bado kuna tofauti jamani? Lakini huyu mama atakuwa anaumwa, anajikazakaza tu. Maoni yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja ameandika maoni yake, na wewe nakusihi andika maoni yako hapo chini tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.